Karibu kwenye channel ya MicmacSports360.
Chama Clatous! Nani kaona Fiston Kalala Mayele.
Na kusii usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante.
Mtazamaji wa YouTube ya MicmacSports360, nipende kukukaribisha tena katika kipindi chetu cha michezo ambapo siku ya leo tutakuwa tukiangazia kikosi cha Dar es Salaam Yanga African ambacho pengine Profesa Nabi anaweza akaanza nacho katika mchezo wake dhidi ya Geita Gold. Mchezo ambao ni wa robo finali katika kombe la Azam Sport Federation Cup. Yes, pengine nafikiri Profesa Nabi golini anaweza akaanza na mtu kama Diarra ambaye amekuwa na uwezo mkubwa, amekuwa na quality kubwa. Yes, amekuwa na clean sheet za kutosha, yani uwezo wake golini nafikiri unaweza ukaweka lango la Yanga kuwa salama zaidi. Namba 2 akacheza mtu kama Juma Shaban ambaye no doubt kila mtu ameona jinsi vitu anafanya, amekuwa akipanda akienda kupiga cross, amekuwa akishuka kuja kusaidia kukaba. Yani by the way amekuwa na uwezo mzuri zaidi anapokuwa uwanjani, ni offensive na defensive vile vile. Namba 3 nafikiri Yasin Mustafa anaweza akaingia pale kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonekana tayari amesharejea kwenye ubora wake na pia anapozidi kupata mechi za kutosha anapata match fitness ambazo zinaweza kumshawishi kocha kumpanga katika nafasi hiyo kuliko kumpanga tena Faridi Musa ambaye alikuwa anacheza kipindi kina Yasin Mustafa wapo nje. Lakini katikati nafikiri mabeki wa kati anaweza kaanza na mapacha wake wawili ambao wamekuwa na ukuta imara zaidi, wamekuwa na chemistry nzuri. Yani hapa namuongelea Captain Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job. Mara kadhaa wakiwa pale wamekuwa wakicheza kwa nidhamu kubwa, yani hasa wakijua ni wakati gani wa kufanya zone marking, ni wakati gani wa kufanya 1v1 marking. Yani wamekuwa na uwezo mkubwa zaidi. Ukiangalia jinsi wanavyocheza huwezi ukatofautisha ile style ambao walikuwa wanatumia Cannavaro na Yondan, yes, wanatumia Inonga pamoja na mwenzie Onyango sasa hivi. Yani wamekuwa ni ukuta ambao umekuwa na uimara mkubwa zaidi. Lakini eneo la juu nafikiri watakuwa wanacheza na double pivot ya viungo. Yes, namuona Yannick Bangala akienda kuanza katika mchezo huu licha ya kukosekana kwenye mchezo uliopita. Nafikiri mchezo huu moja kwa moja mwalimu anaweza akaenda kumwanzisha mtu kama Yannick Bangala ambaye kazi yake nafikiri inajulikana. Kazi yake kubwa ukiachana na kulink eneo la kiungo, yani kulinki mpira kutoka kwenye idara ya ulinzi kupeleka kwa washambuliaji, lakini pia ana jukumu kubwa la kulinda idara ya ulinzi eneo la chini. Nafikiri anapokuwa pale katika eneo la chini ni midfield ambaye anaweza akashuka chini kuchukua mipira, ni midfield ambaye anaweza akasaidia timu kumiliki mpira. Why? Timu inapokuwa na mpira, Yannick Bangala ni mtu ambaye anaweza akapiga pasi fupi fupi ambao akasababisha timu ya Yanga ikawa na umiliki mkubwa wa mpira, lakini anaweza akapiga long pass, anaweza akaonekana katika eneo la kushambulia. Kuna muda anacheza kama box to box, kuna muda anacheza kama defensive zaidi, anakuwa eneo la chini. Yes, ni mtu ambaye ni mnyumbulifu by the way. Lakini pembeni yake nafikiri nambari 8 ambaye anacheza katika pivot hiyo atakuwa ni Salum Abubakar Sure Boy. Yes, no doubt kwenye kiwango cha Sure Boy ni brilliant player kwa sasa, yani amekuwa na uwezo mkubwa tangu amejoin na Yanga. Nafikiri amekuwa na performance nzuri zaidi. Ukimtizama the way anavyocheza, yupo comfortable, haogopi kitu chochote. Hii ni kutokana labda na experience ambayo amekaa nayo uwanjani kwa muda wa miaka zaidi ya 10 akicheza katika ligi kuu. Yes, nafikiri uwezo wake pia unaweza ukamshawishi Profesa Nabi kuanza na mtu kama huyu kusudi aweze akaende kusudi aweze kutengeneza zile nafasi ambazo pengine washambuliaji wanaweza wakazitumia kwa ajili ya kupata magoli. Ni mzuri wa kupiga pasi, anaweza akahold mipira pia, anaweza akakimbia na mpira, ana jicho la pasi, ni optic zaidi. Yani anapokuwa na mpira anakuwa tayari ameshajua wapi apige, anatumia mianya pale ambapo timu pinzani wanaacha magepu, yeye ndio hapo anaweza akatumbukiza mipira yake na pengine ikawakuta washambuliaji wakaweza kuscore. Turudi katika eneo la juu, nambari 10 pale nafikiri atakaa Godfather Bujumbura, huyu namuongelea Saido Ntibazonkiza. Licha ya uwezo wake mkubwa akiwa katika eneo la pembeni analocheza mara kadhaa, lakini asili yake yeye ni namba 10. Kwa hiyo pale anakuwa anawekwa katika eneo sahihi na wakati sahihi, pengine anaweza akatumia makosa ya mipira ile ambayo inakuwa imedondoka, yanaongelea second balls, endapo mshambuliaji anapokuwa na feli, mipira ambayo inarudishwa rebounds pamoja na second balls ile anaweza kazitumia vizuri kwenda kuscore katika lango la Geita. Nafikiri katika Ukiachana na uwezo wake huo, pia ni mzuri au unaweza tukasema ni specialist kwenye mipira ya set pieces, mipira ya kutengwa. Mara kadhaa anaweza akakuadhibu endapo Geita wakafanya makosa mbalimbali katika jirani na box lao. Nafikiri Saido Ntibazonkiza anaweza akabadilisha upepo wa mchezo kwa kuscore kupitia njia ya mikwaju hiyo ya faulo. Lakini eneo la wings nafikiri namba 11 na namba 7 mwalimu ataenda hana option kubwa kwa sasa kwa sababu wachezaji wengine kutokuwa fiti. Kwa hiyo namuona Dennis Nkane na Dickson Ambundo wakienda kuanza. Ni vijana wadogo sana ambao mwalimu amewaamini, na nimependa project ya mwalimu kuwaamini vijana kama hawa kwa sababu anazidi kujenga confidence ndani yao. Ukimwangalia Nkane anazidi kuimprove mechi baada ya mechi, tunaanza kumuona Nkane yule wa biashara. Yes, ukirudi kwa Ambundo naye tunaona kabisa kuna kitu anacho ambacho anaweza akakideliver. So mwalimu anavyozidi kumpa nafasi ya kucheza katika kikosi chake, nafikiri pengine akazidi kumtengenezea experience na confidence ambayo mwisho wa siku tutakuja kumshuhudia Dickson Ambundo yule mwenye kiwango bora ambacho kiliwashawishi Yanga kumsajili pale. Lakini katika eneo la mwisho kabisa finishing, tunaweza tukamweka mtu kama Heritier Makambo. Heritier Ebeneza Makambo, licha ya watu kubeza uwezo wake, lakini bado ni striker ambaye nafikiri Profesa Nabi bado ana imani naye kwamba ipo siku atakuja badilike na kumpa matokeo, na kuna siku akiamka vizuri Ebeneza Makambo anakuwa ni mtu mwingine tofauti. Nani amesahau Heritier Makambo wa Kombe la Mapinduzi? Nani amemsahau Heritier Makambo kwenye michezo hii Azam Sports Federation Cup dhidi ya AFC alipiga hat-trick. Ni mchezaji ambaye kuna muda anaweza akakuofa kitu ambacho huwezi ukakitegemea, na ni mzuri kupiga long range, anapiga mashuti ya mbali yenye nguvu. Kwa hiyo pengine akigonga mwamba na kurudi nyuma, Saido yupo ambaye anaweza akaclear makosa na kuscore. Pia Makambo amekuwa na nguvu, pia amekuwa na kitu kinachomkosisha ni speed, lakini naamini mbele ya mabeki wa Geita anaweza akacheza. Na hii mwalimu anaweza kaanza nao hii kwa sababu gani? Ili Mayele aje aingie mwishoni kama super sub, pengine akabadilisha mchezo. Kwa hiyo tutegemee kumuona Heritier Makambo katika eneo la juu. Hicho ni kikosi ambacho nimetarget, ambacho nimefikiri Profesa Nabi anaweza akaanza nacho. Lakini licha ya hivyo wa Yanga wasiingie uwanjani kwa underrate timu ya Geita Gold. Nafikiri timu ya Geita Gold ina quality ya timu za ligi kuu, tena timu za kati, achana timu ndogo, kwa sababu unaangalia squad yao ilivyosheheni wachezaji wenye ubora mkubwa. Yes, unaangalia mfano ingekuwa ni kidunia tungesema ni world class, lakini kwa Tanzania wana class kubwa sana. Mtu kama nanilia, mtu kama David Kameta Duchu, Aaron Kalambo, kina Yondani, kina Nyoso, unaangalia kina Adeyum Salehe, unaangalia kina George Mpole ambao wakipata nafasi moja wanaitumia kuscore. Kwa hiyo Yanga inabidi iwe makini zaidi, lakini pia Geita nao waingie kwa kumheshimu Yanga, wasikubali kupishana na Yanga. Pengine Yanga akawaadhibu akatumia makosa aliyofanya kipindi kile walipokutana kwenye ligi kuu, ambapo Yanga alishinda goli 1-0 dakika za mwanzo kabisa. Kwa hiyo tutegemee mchezo mzuri zaidi, kwa sababu Geita nao sio wanyonge. Vita katika eneo la katikati itakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu hakuna mtu asiyejua uwezo wa Kevin Nashon. Yes, Kevin Nashon Naftali amekuwa na uwezo mkubwa anapokuwa katika eneo la katikati. Pengine viungo wa timu pinzani wanaweza kapotezwa kabisa endapo hawatakuwa makini zaidi kumzuia kijana huyu mdogo. Lakini George Mpole amekuwa ni mwiba mkali zaidi, amekuwa ni clinical finish ambaye anaogopwa, clinical finisher tishio zaidi. Ukiangalia kwa ligi kuu ni mtu ambaye mara kadhaa amekuwa akiscore, akipata nafasi ana score. Kwa hiyo Dickson Job na Mwamnyeto wana kibarua kikubwa sana cha kwenda kumzuia mtu kama huyu ambaye ni George Mpole. Ulikuwa nami Busungu King Michael katika uchambuzi wa kikosi cha Dar es Salaam Young African ambacho kitacheza siku hii ya leo Jumapili tarehe 9 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Karibu tena siku nyingine katika YouTube channel yetu kufuatilia habari kama hizi za michezo pamoja na uchambuzi mbalimbali na makala za kimichezo. Usisahau kubonyeza alama kengele na kisha uwe wa kwanza kupata habari hizo kupitia YouTube ya MicmacSports360.